Aise, nilistaajabu kitendo cha kuingiza tu mguu wa kulia, kutizama huku na huku nikakuta giza. Kumalizia mguu wa kushoto, kutizama mbele nikaona shetani na mapembe.
Hail Satan!
Nilichanganyikiwa kutizama wale viongozi walionileta. Nashangaa sura zao nao kama sizielewi. Kusogea hatua kama tatu nakuta moshi umetanda, watu wote na nguo nyekundu tupu. Nilichanganyikiwa, alafu nashangaa napewa ishara ya kupiga magoti na kutizama mbele, ndo naona kidogo kama moshi unaishia na mwanga.
Hail Satan!
Kwanza nilipoingia mimi nikajua kule labda ni watu tofauti tofauti tu washirikina. Nashangaa nakuta viongozi wa dini wengi. Wengine nawafahamu. Nilizima pale kama nusu saa hivi. Baadaye nikufumbua macho nikaona mwanga na wanachama wengine wameshaapishwa, lakini kipindi nazima nilikuwa na mimi tayari nimeshaapishwa.
Bwana, kama uliweza kumsikia kijana ambaye alikuwa ni bodaboda, lakini kwa sasa hivi maisha yake ni mazuri. Tupo nyumbani kwake sehemu ya Life Garden ambapo tutakwenda kufanya naye mahojiano mawili matatu kutoka kuendesha bodaboda mpaka kumiliki maisha ya kifahari, maisha mazuri. Tupo naye hapa tutakwenda kujua, lakini usisahau kushare na kusubscribe matukio na habari ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Habari ya kwako?
Safi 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 safi.
Watu wengi wameshangazwa kwanza na mafanikio yako ya ghafla, na hii ni kwa watu wachache ambao wanafanikiwa kwa ghafla, lakini lengo kubwa ni kuja hapa kutaka kujua step ambazo umezipiga kutoka maisha ya bodaboda, kuendesha bodaboda mpaka sasa hivi una garden, maisha mazuri, gari za kifahari. Kwanza mtazamaji anayekufahamu na kufuatilia angependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Blaza Kaka. Alimaarufu kama Blaza Kaka.
Okay, Blaza Kaka. Watu wengi wanastajabishwa, huenda wanasema maisha ya ghafla ni maisha ambayo ndani yake kuna ushirikina na vitu kama hivyo. Wewe kwako umewezaje kutoka kuendesha pikipiki mpaka kuwa na maisha kama ya kwako? Hebu tupate historia fupi ya maisha yako.
Kwanza mimi ambacho huwa nawakumbusha watu mara nyingi ni kuondoa uoga. Ukiondoa uoga mambo mengi sana utapata. Lakini pia pointi kubwa ni kwamba mimi toka 2015 naendesha bodaboda. Lakini 2018, 19 ndipo maisha sasa yakaanza kubadilika. Mpaka sasa hivi na pesa nyingi sana, na pesa nyingi sana. Maisha yakaanza kubadilika, lakini mimi nilikuwa naendesha bodaboda kawaida tu, ila kwenye mihangaiko ya bodaboda ghafla nikaona gari ya kifahari mbele yangu ikitaka kunipatia ajira kwa ajili ya kubeba mzigo na kupeleka sehemu. Kuenda nikawa nimeshika mawili kwa yule mtu niliyekuwa ninamuona. Kumbukumbu zangu nakumbuka kwamba huyu ni kama ni Grant, ni mtu niliyesoma naye. Kumwangalia kwa makini kweli ni Grant. Kuangalia vile alinisikitikia sana na alicheka sana kwamba sasa kaka, mpaka saa hizi una maisha haya? Nikamwambia ndio ndugu yangu, tunahangaika na bodaboda. Akaniambia shituka hii dunia ndugu yangu, toka huko uliko njoo huko. Sasa mimi nilikuwa sijamuelewa, lakini baada ya muda kidogo tukakaa, akaniambia mimi bwana, kuna chama ambacho nipo, ni chama huru kabisa, naweza nikakufanyia connection ukajiunga, ndio maana unaona maisha yamebadilika. Mimi nikashtuka, chama huru tena chama gani? Umepata mafanikio makubwa, japokuwa tulipotezana miaka 5 toka wote shule. Akaniambia ndugu yangu, chama huru cha Freemason. Nikashtuka kidogo, akaniambia usishtuke, kula kuna mafanikio makubwa sana, kama utakuwa uko tayari basi utafuata taratibu. Kwa mwanzo moyo ulikuwa na mashaka mashaka, lakini baadaye nikamwambia okay poa, basi akanipa utaratibu.
Okay, ni kukatishe kwanza. Unapokutana naye ulizungumza kwamba alikuwa anataka kukupa kazi. Ilikuweje mapokezi na mpaka yeye akakwambia anataka kupatia kazi na ukashtuka kwamba huyu mtu wewe ndio unamfahamu?
Mimi nikashtuka baada ya kuona kwamba mtu anashuka kwenye gari. Sasa nikawa nimeshika mawili kwamba ni kakake au ni mwenyewe, kwa sababu mtu najua mliyesoma naye bwana utamfahamu, lakini pia nikaona amebadilika, gari za kifahari, Prado za kutosha. Nikawa nimestaajabu sana, lakini Baada ya kumsogolea ni kweli akawa amenifahamu kwamba blaza kaka ni mimi ndio. Basi tukaongea pale, baadaye akasema ukishapeleka basi njoo tukae hotelini, tukakaa hotelini. Ndo kaanza kuniambia feedback, bwana, maisha sio mwoga, ukitaka ubadilishe maisha ni wewe tu maamuzi yako, hata wiki moja hizi kuisha utakuwa na pesa. Lakini namshukuru mpaka sasa hivi na pesa kweli.
Wakati unakutana naye alikuwa ni msafara wa gari moja. Kwa mfano tunaona wewe kwako una zaidi ya gari 5 ambazo umepaki kwenye parking yako. Yeye wakati unakutana naye alikuwa na gari moja au zilikuwa mbili?
Ni cha mtoto. Kama anaenda safari ya mbali ya labda msafara wake anasindikizwa kwenda nje, zinakuwa ni zaidi ya 10 msafara wake. Ana pesa ndugu yangu. Ijapokuwa na mimi sidhani kama umewahi kuniona na msafara wa gari moja. Saizi na pesa lazima nilindwe, kwa hiyo lazima niwe na gari moja ya bodyguard, lakini keshia wangu anapanda kwenye gari lake na hii gari ambayo nakuwa nayo mimi. Mimi mwenyewe na msafara wa gari 3. Lakini yeye anakuwa na msafara hata wa gari 10. Kwa alikuwa na msafara wa gari 10, ndio maana nilistaajabu sana.
Mtazamaji anajiuliza ni namna gani uliweza kukipokea chama na ulipoambiwa kwamba yeye ni Freemason, na wakati tunafahamu kabisa chama cha Freemason ni chama kizito ambacho kinaogopeka kulingana na historia, lakini vile vile na story ambazo zinasemekana kwenye chama hicho. Wewe ulilipokeaje?
Kwa mara ya kwanza nikaanza sasa nastaajabu kuhusu yeye, lakini mara ya pili nikaona hii ndio fursa ya kuingia kwenye chama. Unajua, labda niwaambie watu waelewe, unajua ukipata mtu ambaye yuko kwenye chama kama mimi ni rahisi sana hata wewe kujiunga kwenye chama, lakini ukipata mtu ambaye naye yuko tu kwenye hadithi aelewe maana ya chama, huwezi kujiunga na chama. Lakini ukipata mtu ambaye yuko kwenye chama ni urahisi sana. Kama mimi nilivyompata tu Grant akanitambulisha kwa wakurugenzi wake, tukaenda makao makuu, tukaenda basi nikajikuta na mimi niko kwenye msafara. Kwanza msafara wangu wa kwanza yani toka tumetoka Oman tumefika Tanzania, msafara wangu wa kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sijiamini ni mimi kweli na pesa. Pesa ni nyingi mno, nikawa nabaki najishangaa. Kwa hiyo ndio hivyo, ukimkuta mtu ambaye yuko kwenye chama ni rahisi sana kujiunga na chama.
Ni mambo gani ambayo makubwa ulikutana nayo changamoto? Sababu huenda wanasema kuna mambo ya kafara, ni mambo ambayo kidogo watu wengi wanashtua. Halafu ukiangalia baadhi ya mifano au baadhi ya watu wakubwa akiwepo Rayvanny, aliweza kumpelekea mama yake zawadi ya gari, akakataa, akadai kwamba ni jeneza. Na mambo mengi ambayo wanaonekana kwa mfano kama magari, watu wengi wanaogopa kwamba ni magari lakini huenda ni majeneza. Haya, vitu gani ambavyo ulikutana navyo vizito na unatuambia nini kuhusiana na magari ambayo mnatumia nyie kama Freemason?
Nadhani hata ukiangalia parking yangu huko gari zangu umeziona, sidhani kama ni jeneza. Na mara kadhaa nimekwambia kwamba hata ukitaka kudrive gari mimi nakupatia. Hata hao wanao drive wafanyakazi wangu hao wanao drive, si mnaona ni gari jamani. Mimi ngoja labda niwatoe off watu kitu kimoja kwamba chama ndiyo kipo na kafara zipo. Lakini kafara zetu sisi tunategemeana sana ndege, wanyama mbalimbali. Kwa mfano kuna ndege misili ya kuku, lakini pia kuna ng'ombe, kuna mbuzi, lakini pia kuna damu ya ngamia na vitu mbalimbali. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anasema anafahamu kafara hayuko Freemason.
Blaza kaka, umezungumza damu ya ngamia. Ngamia zinapatikana.
Ngamia zipo ndugu yangu, ndio maana anasema mambo mengi kwenye chama kama hujajiunga hutojua, lakini damu ya ngamia ipo. Cha kukifanya wewe ukiwa kwenye chama ndio unajua damu ya ngamia inapatikana vipi. Kwa hiyo watu wengine wanaziongelea kafara lakini hawajui.
Stori za kuzungumzia kafara za binadamu ni uzushi au misemo ambayo inasemwa kulingana na watu.
Mtu anayesema inatoa kafara ya damu hayuko Freemason, hajui. Ila sisi ambao tuko kwenye chama huru ndo tunafahamu kwamba ndo maana sadaka mbalimbali au kafara mbalimbali ambazo unaona labda kwenye mitandao ya kijamii ambayo hata mwenyewe ushai kuona na kushuhudia siku moja kama mwandishi wa habari tukifanya matambiko na kuwakaribisha watu kwenye chama huru, sidhani kama uliona damu ya binadamu pale zaidi ya damu ya ndege au mbuzi, ng'ombe na vitu kama hivyo. Lakini hayo mengine ni uzushi tu wa watu.
Okay. Baada ya kuingia na baada ya kupokea, namna gani alijua siri utaweza kutunza siri za chama?
Kwanza kuna unajua, ili kukamilisha kujiunga wanakupima pia na vitu vingi sana, lakini wako viongozi wetu ambao wanatizama na kujua kwamba huyu ana userious. Moja, userious ni kukamilisha zile jitihada unazokuambia ufanye. Ukishafanya zile jitihada, wao wanajua upo serious na kujiunga na chama, kwa sababu kipimo cha mtu ambaye anakuwa serious anataka kujiunga na chama ni ule utaratibu wao atakaokupa. Wakikupima kwenye utaratibu wao, baadaye wanaenda kukutizama nyota yako inawaka vipi. Wakikutizama nyota yako ni dhahiri inakuwa ni rahisi kujiunga na chama chetu cha Freemason.
Okay, watu wengi wanajiuliza ile bodaboda ambayo ulikuwa unaendesha mara kwanza ilikuweje baada ya kutoka kwenye maisha hayo na kukupa mwangaza? Ilikuwa ni ya kwako ya mkataba? Maana tumezoea vijana wengi wanatumia pikipiki za mikataba, lakini wengine hivyo hivyo inakuwa ni wewe, ilikuwaje kwa ile pikipiki ambayo ulikuwa una? Sorry.
Ile bwana ilikuwa ni pikipiki ya mkataba. Umenikumbusha mbali kidogo, ilikuwa ni pikipiki ya mkataba, lakini baada ya kujiunga kule nikafanikisha, na ulikuwa umebaki mwezi mmoja na nusu I mean. Na bosi akajua ataniachia, lakini akashangaa naenda na msafara anarudisha pikipiki yake. Alishangaa sana. Bado mwezi mmoja basi nimekuachia na nikamwambia wewe ndo nikuachie, sasa nina pesa. Umenistiri kipindi ambacho sina pesa, lakini sasa hivi nina pesa, baki nayo. Lakini pia keshi yangu akatoka kwenye gari na kumwambia kwamba bosi, kipindi ambacho umenilea hii ni kama faida. Nimempatia pale shilingi milioni 5. Basi akashangaa. Alishangaa sana.
Katika maisha au katika sehemu ambako ukitoka lazima uwashike wenzako. Ni wenzako wangapi uliweza kuwashika na ukawaambia kuhusiana na chama cha Freemason na wenyewe walipokeaje?
Kwanza mimi kama ninavyoongeaga, mimi nafanya kitu ambacho anakifanya mtu. Mtu akihitaji kwangu pesa nampatia pesa. Mtu akihitaji kujiunga na chama basi namuunganisha na chama, ila inategemeana na ni mtu gani ambaye anajiunga kwenye chama. Kama ni mtu wangu wa karibu ni lazima nimuelekeze na nimwambie utaratibu. Kama atakuwa yuko tayari anajiunga. Hata leo ni wewe tukikamilisha utaratibu basi unajiunga na chama.
Baadhi ya watu wamekuwa na comment nyingi sana, wamesema wanaogopa fedha zako, wengine ni wenzako ambao mlikuwa nao kijiweni, wanadai kwamba ni za ushirikina, lakini wewe unadai ni za Freemason. Kuna siri gani ambayo watu inafika stage wanaogopa fedha zako kutumia?
Unajua watu maneno ndo wanapenda kuongea, yani ni misemo misemo tu mingi, lakini hao wao wanaosema wanaogopa pesa zangu, nimegawa pikipiki nyingi sana na wamechukua kijiweni kwangu pale, na kuna watu walikuwa hajamaliza mikataba wanataka kunyang'anywa, mimi ndo niliye finish. Sasa wakisema wanaogopa pesa ipi? Alafu niwatoe watu hofu kitu kimoja, pesa huwa haiogopwi. Pesa ikisha tanda nyie ni kuchukua tu. Mimi nagawa fedha, ukitaka pesa unapata pesa.
Bwana,
Hauoni kama ajabu sana wewe unakujaga kuhoji mtu? Kwa mfano wewe unakuja kuhoji nyumbani kwangu, unategemea kwamba upate kipato, yani kwamba unahoji kwamba wewe ndio kipato chako, lakini mimi unahoji, lakini pia unaondoka na pesa. Yani unahoji na nakupa na pesa. Oh, shangaa hicho kitu.
hilo tunalipenda sana.
Ndio maana mkiniona tu moja kwa moja mnakuja chap chap. Sijui kama tunaelewana. Yeah.
Kwa hiyo blaza kaka, unazungumziaje wanaosema pesa zako ni za damu? Unalizungumziaje? Unatofautisha vipi kati ya pesa za damu na pesa za kawaida? Na watu wanasema pesa zako ni za damu.
Yani mtu anaona pesa yangu ni ya damu, usichukue. Hata wewe hapo kimaliza kunioje ninavyokukabidhi pesa usichukue. Mimi ukitaka pesa nakupa pesa. Lakini pia kama pesa ni za damu, ni pesa ambazo natoa mimi au wewe ndo unatoa?